Naam, ni HotBiz Media tena tunakuletea mambo mengi ya kimichezo na tupo na ma-influencer wa timu mbalimbali. Nipo na Salumu wa Yanga, huyu mwamba huyu Yanga kindakindaki, umwambii kitu, yeye na familia yake yote nzima ni Yanga tupu. Na hapa tutazungumza naye kuhusiana na michezo ya siku ya kesho. Kesho kuna michezo mikubwa sana Dar es Salaam, Benjamin Mkapa pale kinawaka, maasimu wenu ambao sasa hivi tunaona nguvu imekuwa kubwa sana kinawaka. Lakini pia Dodoma pale Coast pamoja na Young Africa wameenda pale Dodoma, ikiwa mwenyeji ni Coast ambaye kiwanja chao cha Mkwakwani kule kinafanywa marekebisho. Unaionaje mechi ya siku ya kesho hasa pale Dodoma ambapo wewe ni mwananchi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja, nishukuru Mungu. Siku ya Juma ngapi? Jumamosi leo. Siku njema kabisa. Tunaelekea kwenye mechi nzuri, mechi ambayo itakuwa tough, mechi ya kibingwa, mechi ya kifundi, mechi ambayo inaenda kuunganisha watu wanaojua soka mjini. Alafu unaposema mtani unakosea. Si hatuna mtani tena mjini, utani tushaufuta siku nyingi. Majirani wa Kariakoo. Sasa unaposema swala la utani, hatuna wasimu sisi, wasimu wote sasa tunaangalia Waarabu na Afrika.
Wahasimu wenu wakubwa, dabi yenu, dabi ya Kariakoo,
Dabi Kariakoo, kuna dabi Kariakoo nani?
Simba na Yanga,
Heli ama hakuna Simba na Yanga tena. Simba Yanga ilishakwisha. Hakuna dabi mara sita mfuzo unapigwa mtani, hakuna dabi namna mjini. Duniani kote haipo. Sisi baki mtani wetu ndugu yetu wa Kariakoo, basi alipo yeye, kwa sababu msiba wa sherehe, msiba wa jirani analia jirani, sherehe ya jirani anasherehekea jirani. Kwa hiyo kesho tuko mechi nzuri pa Dodoma, makao makuu ya nchi Tanzania. Kwa hiyo watu wategemea kuona boli safi, boli la kizungu, boli la Kiangola zaidi. Kwa hiyo watu wategemea Pedro na mambo makubwa zaidi. Hii ndio Yanga Afrika.
wategemee pira kubwa.
Pila kubwa, pila mabingwa.
Umewasoma, lakini upande wako wa pili kwa maana ya Coast mnaocheza nao siku ya kesho, umewasoma vizuri mchezo wao?
Kosi wajinga wakiwa kwao tu. Kosi wajinga wakiwa kwao, wakiwa mjini wana kuna kitovu, mji wa Mavunde, hatatoki mtu. Mimi nakuhakikisha kabisa Coast kesho mapema kabisa, dakika chache, dakika 20 za mwanzo ana goli mbili kishakufa.
Dakika 20.
Wala siko dakika 20 za mwanzo picha kwanza, utanipigia simu. Utanipigia simu.
Mchezo wa juzi pale KMC Mwenge, mbocheza nyinyi pamoja na Fountain Gate, umeona nini mpaka unasema kwamba Coast hawatoboi dakika 20 za mwanzo wanatoka?
Continuation na Pedro tunaiona tangu amechukua timu yetu. Si hatuangalii mechi ya jana au juzi iliyopita. Tangu Pedro amechukua timu yetu, unaona timu unaiona, timu ina mwongozo, timu inajua inakwenda kufanya inataraji. Kwa hiyo tunaamini kutokana tangu Pedro amechukua timu yetu. Tangu unaiona Yanga ya mechi ya kwanza za kimataifa mbili na hii mechi ya Fountain Gate tumeona juzi imekwisha, na hata huu ni mwendelezo wa Yanga Afrika. Kwa hiyo hatuoni kama kuna mechi ngumu zaidi, tunaona kuna mechi bora, mechi ya kifundi, mechi kuna kuonesha watu wadogo wakubwa na wachezaji na wakubwa.
Malalamiko mengi ya mashabiki yamekuwa kwa Ecua, hasa hii kupoteza poteza, na tumeona hata juzi pale katika kiwanja kile cha KMC dhidi ya Fountain Gate tumeona akiwa anapoteza poteza. Malalamiko mengi ya baadhi ya mashabiki wanasema kuwa kocha mwangalie kwa jicho la tatu Ecua, ikiwezekana asipangwe kabisa, asije akatuletea madhara zaidi. Kuelekea katika mchezo wa kesho, labda unaona kitu gani au unamwambia nini kocha kuhusiana na ulichokiona mchezo wa juzi?
Kazi ya kocha ni kuhakikisha mchezaji adui anafika eneo la adui. Ndio kazi ya kocha kubwa. Swala la kumaliza mchezaji mwenyewe na tulikuwa na kina Dube hapa. Kila nafasi 10 anapata moja, apate anapata moja. Na watu sikafunga, watu wameelewa. Unapojiliwa Yanga Afrika unajua kufanya kazi ya Kianga Yanga. Kwa hiyo huyo unamuona bwana Ecua iko siku utamuelewa, Ecua ni mchezaji mzuri, sababu bado ana pressure. Timu anayochezea ni timu kubwa sana. Timu ambayo kila mashabiki wake wanahitaji matokeo makubwa. Kwa hiyo sio kwamba anakosa anacheza vibaya. Utaona kwa umalizaji wake wa pasi zake za mwisho kwamba anafanya kazi kubwa sana, mwisho mwisho anakuwa anavurunda. Lakini havurundi kwa maana ya makusudi. Anavurunda nafikia mtu ambaye yuko eneo la ambaye yuko eneo sahihi. Lakini unakuta sio kwa hivyo, matokeo ya siku mechi mpira unakuwa unampotea, lakini si kwa maana sababu yake timu inapoteza mchezo. Timu iko pale pale na utamuona Ecua siku za mbele.
Salumu, hamhofii kuona timu ya Simba Sport Club sasa hivi kuona kuwa ipo chini ya mzawa na imeshaanza kufanya vizuri? Hamhofii hilo kuona kwamba hao wanaweza kutuharibia target yetu ya ubingwa?
Mimi sioni kama kafanya vizuri wapi, kwa sababu timu Simba kacheza na Mbeya City. Mbeya City ndio kawaida sana. Mbeya City ni timu ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama Matola au wana Simba jinsi timu yao wameona nzuri kwa sababu mcheza na Mbeya City, mimi nafikiria kile yao warudi hospitali. Wanataka kupima vipimo vya ziada wakapimwe. Lakini naamini kabisa ukikutana na Yanga ndio utajua timu yako wapi tobo, wapi ina maarifa. Kutana na Yanga afu jifunze nini unakufanya kazi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa timu ya Simba ni mchezo wa kawaida kabisa, ni mazoezi unaweza kuenda kufanya. Lakini sisi
Nimetoka kuongea na Pasi Milioni muda si mrefu, amesema kuwa tunawataka hata sasa hivi.
Jokeli. Pasi milioni ukimwangalia katika watu ambao wanatakiwa atibiwe kwa haraka zaidi ni watu wanne. Anatakiwa Kisugu atibiwe kwa haraka sana, Pasi milioni atibiwe kwa haraka sana.
Wanauma manake.
Wagonjwa, kwa sababu sasa hivi ukimwona mtu wa Simba anazungumza ubovu wa Simba, huyo anakaribia kupona. Lakini akikwambia Simba ni bora kuliko mtu mwingine yote, huyo bado anaumwa, anatakiwa kitanda cha Mchome namjua.
Mchome unamzungumziaje?
Mchome mwanangu mwenyewe ni mwananchi ambaye anafahamu kazi nzuri ya Yanga Afrika. Umeelewa?
Ni mwana Simba.
Ni mwana hakuna kudanganyana bwana Mchome bwana.
Mchome mwana Yanga bwana. Hiyo mwana Yanga. Kwa sababu mtu ambaye nasema hivi, kila jeshi lina kirusi wake.
Mwana Yanga ambaye apeperushi bendera ya Yanga.
Sawa? Sisi kirusi chetu ni bwana Mchome Mapovu. Anakwenda tu masiza kule anafanya kazi za Yanga Afrika. Na ndio maana unaweza kukuta Mchome anasifia Simba hata siku moja. Atasifia Yanga kuwakumbusha Simba kwamba siku yote kukutana na Yanga upo nani? Upo kifoni. Umeelewa? Kwa hiyo unakutana na Yanga unakutana na timu na dude kubwa ambalo halina mfano. Ni kama maji yanapanda mlima kesho nakueleza, usijali. Kwa hiyo Yanga kukutana nayo wewe kajifunze vitu kutoka Yanga Afrika. Kwa hiyo swala la Matola, Matola ni mwajiri wa Simba. Kwa hiyo tunaamini katika kapewa timu kwa sababu sio kwamba yeye anaenda kufanya kazi, mwajiri nafasi yake ilibaki hiyo, wacha asimamie timu. Lakini utamwona siku Matola anafukuzwa. Watu watafuta sababu Matola aondoke.
Kwa hiyo tuamini kwa Matola pia naye yupo njiani kufukuzwa au kuwekwa pembeni au kutafutwa kocha mwingine mbadala wake.
Ndio maana na ndio maana Matola kama fundi viatu. Umeelewa? Kiatu kibovu naletewa yeye. Kiatu kizuri hapo mtu. Umeelewa? Hawezi kupaka kiatu kizuri Matola. Kwa hiyo Matola akapewa kwa ajili ya kusubiri mtu aje apewe akabidhi timu yake. Mimi kitu ambacho nasikitika sana mimi, watu wa Simba kumuondoa bwana Pantev kabla sijamtia chale. Sisi tumezoea kila kocha wa Simba anayekuja, kila meneja anayekuja Simba lazima aondoke na chale ya Yanga Afrika. Lakini ukapata bahati kaondoka bila chale, Mungu bariki.
Kwa tafsiri hiyo Pantev amefanikiwa zaidi ya makocha wote wa Simba
Kafanikiwa. Mia mia chini ya mia amefanikiwa kwa sababu ya kukutana na Yanga, hajapata, kakosa mshahara mingi sana, bahati yake sana.
baada ya kukwepa mshahara.
Mungu ambariki sana anapokwenda na amani zake mwilini.
Sawa.
Yeah.
Ligi kuu hii hapa sasa NBC tumeshaingia kwenye nchi yetu ya Tanzania baada ya kimataifa kusimama. Unaiona wapi Yanga Africa? Unaona kuwa msimu huu pia tunanyanyua ile kwapa ambayo imekuwa ni kawaida yenu zaidi ya mara tatu mmenyanyua?
Unapokutana na Yanga, unakutana na timu ya bingwa ya Afrika ya Tanzania. Kwa hiyo sisi kazi ya bingwa ni kukusanya pointi zake. Muhimu katika NBC ni kukusanya pointi. Sisi leo kila mechi kwa finali kwa ajili ya kukusanya pointi, kwa ajili ya kutetea ubingwa kuinua kwapa msimu tena. Kwa hiyo tunaamini kabisa safari yetu ni njema, tunahitaji kukusanya pointi kwa ajili ya ubingwa tena msimu ujao.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana.